Ili nikudunge uendelee kulegea siku hadi siku hadi siku nitakayomaliza kufanya mtihani ndiko unyanyuke. Hapo sasa swadakta amelala yo, Gulam amelala yo, amelala yo, Gulam amelala yo. Hapo kuamka hadi nimalize pepa la darasa la saba. Nikimaliza mtihani tu amka bwana, kuwa mzima, fanya shughuli zako nyingine za kijamii, lakini hapa sitaruhusu uamke sasa hivi hadi mtihani umalizike. Utanisamehe sana kwa kufanya ukatili wa namna hiyo, sikutegemea kufanya hivyo, lakini this idea comes after the incidents happening. Baada ya Kitundu kukufanyia unyabumbu, na mimi nimeamua niongeze unyabumbu wangu juu kwa juu, ili najua wewe ukiamka mapema utanifukuza shule, mimi nitashindwa kufanya mtihani na wazazi wangu pesa hawana. Mbona kama natia kelele? Mbona ananyanyuka tena? Aisee, mbona anaamka tena huyu? Shikamo.
Marhaba daktari. Daktari, marhaba sana. Asante sana daktari. Asante sana kwa kunisaidia. Nilikuwa kwenye usingizi mzito. Nilikuwa mahali ambako kwa kweli hapaelezeki. Walinipeleka mbali sana. Asante sana daktari.
Mimi sio daktari, lakini I'm your student. Kwa kweli sikutegemea hili. Kwa hiyo hii sindano niliyompiga ni dawa. Mimi nimempiga hii sindano, nimeambiwa kwamba ukichanganya sindano ya utapiamlo na vidonge vya kwinini mtu analala yoyoyo, hamki leo wala kesho. Sasa mbona kaamka? Ina maana hii sindano imegeuka kuwa dawa tena.
Kumbe Shemtoi, mwanafunzi wangu. Thank you very much. Thank you my student. Sikuamini kama ungeweza kunisaidia katika hali hii leo. Ndio maana mara nyingi unaimba kwamba una ndoto za udaktari. For sure, ndoto zako zinakuwa kweli. Wewe ni daktari bingwa kabisa. Umenisaidia kwenye wakati mgumu sana. Asante sana kijana wangu.
Anyway, but it was not my plan. Ilikuwa sio plani yangu kabisa kwamba kukusaidia Gulam muamke. I was planning to make you sleep, sleep until the last exams. Hadi mtihani uishe, nimalize mtihani. Lakini ndio hivyo tena. Sumu imegeuka kuwa dawa. Ameamka. Okay, teacher, pole sana kwa changamoto ambazo zimekukuta.
Thank you. Asante sana. Wewe ni zaidi ya daktari kijana. Na kutabiria mambo makubwa sana kwenye elimu yako. Unakwenda kuwa daktari mkubwa, mganga mkubwa sana East Africa na kati, kwa sababu mtu wa kawaida hawezi kumsaidia mtu mwenye hali kama hii. Madaktari sidhani kama ameweza. Madaktari wako wapi? Hii hospitali haina daktari hata mmoja eti?
Wapo, yupo hapo mganga wa kike ambaye alikuwa anakuhudumia anaitwa Dr. Masha. Mimi nilimuomba ruhusa niingie kuja kukuona, but I was nilikuwa nimeprepare vitu vyangu vidogo vidogo vya kukusaidia and success. Umeamka mwalimu, na sidhani kama afya yako ni mbaya, na umemzidi hata Bikachala. Maana Bikachala aliamka akiwa anabwabwaja amekuwa bubu, ila wewe umeamka unaongea vizuri teacher. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
I say, nitautangaza uwezo wako kimataifa. Nitatangazia mataifa yote yajue kwamba wewe ni mganga wa waganga, ni mtaalamu kweli kweli, na nitaandika kitabu cha kwamba mimi si mwalimu wa fasihi, mimi nitaandika kitabu kwamba Shemtoi ni mganga wa waganga, mganguzi ambaye amepitiliza. Nitakuandikia kitabu hicho kiwe ni historia kubwa, kwa sababu umefanya mambo makubwa. Nitautangazia umma na mataifa yote ya Kongo, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Africa, Marekani, kote ulimwenguni. Nitawaambia kwamba Shemtoi ni mganga wa waganga.
Usisahau kuambia pia watu wangu wa Tanzania, Zimbabwe, Zambia, Malawi, waambie kwamba Shemtoi ndiye bwambwalu la waganga wote katika nchi zote za Afrika.
Usijali kijana, yani kwa msaada ulionipa siwezi kulifichaficha tena jina lako. Nitalitangaza katika kila kona ya mji.
Na pesa ya ada unayonidai unisamehe pia. Mke wangu, Mungu atatusamehe kwa kweli, anajua hali zetu za maisha na jinsi tulivyo. Kwa hiki ambacho tumeamua kukifanya, ili mradi tu kuzitetea ndoto za mwanangu Shemtoi. Nimemwagiza mwanangu anunue sindano, injection, halafu atafute quinini Pamoja na kile kidonge cha utapiamlo asage kwa pamoja, akoroge huo mchanganyiko, aweke na tindikali, kisha akamdunge yule mwalimu. Akimdunga atalala usingizi yoyoyo ambao utamfanya yeye asiamke hadi siku ambayo mwenetu Shemtoe akimaliza kufanya mtihani. Sasa nyie mmejuaje kwamba hicho kidonge sijui cha utapiamlo na kwinini na tindikali ukimchoma mtu sindano ndo analala yoyoyo hasiamke? Huo udaktari nyie mmeutoa wapi? Tumegugo. Sidhani kama mtafanikiwa. Website gani hiyo ambayo mmegugo nyie iliyoandika kwamba ukichanganya kidonge cha utapiamlo sijui na tindikali na kwinini mtu analala yoyoyo? Ile website ile kwa website gani ile? Mbona wameandika kabisa hadharani kwamba ukitia tindikali na kwinini na kidonge cha utapiamlo mtu hulala usingizi usoisha. Sasa labda wawe wamedanganya. Website ile inakuja Wikipedia. Mmepigwa nyie. Akifanikiwa hilo jaribio, basi niko hapa mje mniite bwabwa. Mimi japo sijasoma vizuri, lakini hauwezi ukanidanganya eti kwamba ukimdunga mtu sindano kwa mchanganyo huo analala fofofo. Hilo swala haliwezekani. Acha kutukatisha tamaa Bi Mlole, mke wangu. Unajua sisi tumepanga huo ndo mchongo wetu wa mwisho kabisa. Hiyo ndo last chance. Tukishindwa hapo mwalimu huyo akanyanyuka, maana siku ni leo na kesho, lazima tupeleke pesa ya watu ya ada. Kama hatuna hela mtoto lazima afukuzwe shule. Sasa unavyosema eti hilo jaribio haliwezi kufanikiwa, una maana gani? Wacha kusema hivyo bwana. Hebu tupe moyo basi, sema kwamba mtafanikiwa kwa kiasi. Baba he. Sasa unataka mie niwasapuze? Oh, haiwezekani. Mie sio mkemia kwanza, siwezi kutoa majibu wakati naona kabisa hilo swala haliwezi kufanikiwa. We subiri hapa mwanao arudi, yeye ndo atakupa majibu kamili. Je, amefanikiwa au hajafanikiwa?
Kijana, nimezisikia historia zako, historia za kinyabumbu, historia ambazo zimenifosi hata mimi leo nivae kombati, niingie mtaani nifanye doria, historia zilizonifanya mimi niache kazi zangu zote nitafute popote ulipo ili nije nikuonyeshe cha mtemakuni. Kijana, wewe sio wa kutuharibia shule. Kijana, wewe sio wa kuwadhalilisha walimu. Kama umeanza kuwadhalilisha walimu, kitakachotokea sasa utawadhalilisha hadi watoto wetu.
Samahani bwana, unaweza ukaongeza kidogo sauti ya redio?
Niongeze sauti ya redio? Redio ipi?
Yani, to be honest, I don't hear anything. Sisikii chochote mjomba, kwa sababu sauti yako haisikiki. Nasikia upepo mtupu. Yani hauna tofauti na mtu ambaye anatushula.
Ananipandisha masheta huyu. Huyu dogo ananitukana. Ananitukana mimi komando. Sasa leo Kombo ndio siku yangu ya pekee ya kuonyesha uwezo wangu nilioupata kutoka Cuba, kuzionyesha kareti zangu zote hapa.
Huyu naye nani? Mbona watu wanapenda kunichokonola bila sababu? Haya, Kitundu nimesema basi ngoja nitulie zangu selo, kwa sababu elimu imenishinda, watu wananisubata. Mtu tena anakuja from nowhere anaanza kunitishia maisha. We nani? Eh? We nani yani?
Unajizima data eh? Unajifyatua akili, si ndio? Ina maana we hata haya mabalobalo kwenye nguo uyaoni eh? Ukiyaona haya mabalobalo kwenye nguo yanaashiria nini haya? Usitoe macho na kuuliza haya mabalobalo kwenye nguo uyaoni?
Naona.
Sasa ukiyaona haya yanaashiria nini haya?
Mimi sielewi, ila ngoja nijaribu. Hayo mabalobalo yanaashiria kwamba ni sare za vikoba au vijola pambe.